Majina naitwa Tuli, ni msichana wa miaka 25 tu. Ni mzaliwa wa jiji la Dar es Salaam, lakini pia ninaishi katika jiji la Dar es Salaam. Ninaishi kwa kujitegemea mimi, yaani nimepanga nyumba yangu na maisha yangu ni mazuri sana, licha ya kwamba sina kazi yoyote ya kufanya. Unaweza ukajiuliza naweza vipi kusurvive kwenye jiji kubwa kama hili pasipokuwa na kazi. Mimi kazi zangu bwana ni kazi za usiku, na ninaye rafiki yangu mmoja ambaye tunapendana sana, anaitwa Asma. Huyu ndo rafiki ambaye alinifundisha hii kazi, rafiki ambaye alinifundisha namna ya kutafuta pesa ya haramu. Na leo ilikuwa ni siku ambayo tulikubaliana kwa ajili ya kwenda kwenye hoteli moja kubwa sana kwa ajili ya kwenda kutega kichwa. Inaposema kichwa namaanisha kwamba mwanaume ama mteja. Basi kwa kuwa Asma alitoka kidogo, mimi baada ya kulala mchana kwa muda mrefu sana, hatimaye niliamka. Nilipika chakula nikala, nikajiandaa vizuri, nikajipamba kwa mavazi ya gharama, nikachukua manukato na kujipulizia. Lakini wakati namsubiri Asma, ghafla tu simu yangu iliita. Nikainua pale kitandani na kupokea. Halo, vipi shoga yangu, tayari umeshajiandaa? Ilikuwa ni sauti ya Asma. Ndiyo, wewe uko wapi? Mwenzangu, basi mimi nimepata mteja. Na hapa ninavyokuambia, niko napanda gari, naenda Mwanza. Alisema Asma. Nikashtuka sana. Mwanza tena? Mbona ghafla sana? Na vipi kuhusu mavazi? Kuhusu mavazi usijali, ameshanitumia pesa. Kwa hiyo naweza tu nikanunua mavazi njiani. Haya basi, uwe na safari njema. Na mimi nilikuwa nawaza hapa, kwa sababu umeshaondoka, sijui mimi nikae tu nitulie. Yaani unamaanisha ukae usiende kufanya kazi? Ndiyo, unajua jana nilirudi usiku sana. Hapana bwana, wewe ungeenda tu leo. Si unajua pia tunatakiwa tulipe kodi. Ya, basi nitajitahidi tu niende. Sawa basi, nikutakie tu bahati njema, alisema Asma. Nikatabasamu. Na wewe pia ufike salama. Poa, baadaye. Sawa. Nilikata ile simu. Kisha nikaanza kutafuta namba ya dereva ambaye huyu nilikuwa nikimtumia kwenye safari zangu nyingi. Basi nilimuita tu nyumbani na hazikupita hata dakika 5 alikuwa tayari amefika. Akanichukua. Nilianza safari ya kuelekea huko hotelini. Ilikuwa ni hoteli ya nyota 5 na hii hoteli tumekuwa tukiitumia mara kwa mara. Basi nilifika moja kwa moja, nikaelekea mpaka kwenye sehemu ya vinywaji. Niliagiza kinywaji, ilikuwa pombe kali ya gharama sana. Nikakaa kwenye kiti huku nikianza kusubiri sasa huyo mteja. Hazikupita hata dakika 10, kwa sababu eneo nililokuwa nimekaa nilikuwa nikiweza kuona hata magari yanayoingia. Niliona gari moja la kifahari sana lilikuwa likiingia pale hotelini. Nilitazama kwa makini ili nione anayeshuka ni mwanamke au mwanaume. Baada ya sekunde kadhaa tu alishuka mwanaume. Huyu kidogo umri wake ulionekana umeenda, yaani alikuwa mtu mzima. Basi nilikuwa nikimtazama huku nikiomba Mungu aje ule upande ambao mimi nimekaa. Na ilikuwa kama vile Mungu amesikia maombi yangu, kwa sababu yule baba alinyokea upande ule ule niliokuwepo mimi, lakini aliketi pembeni tu, yani meza ya pembeni, na mhudumu tu alipomwona alimsogelea. Sikuweza kusikia alizungumza nini, lakini ghafla macho ya yule baba yalikuwa kwangu. Alikuwa akinitazama. Sikutaka kumuonyesha kama nilikuwa nikimtazama. Nilijifanya tu niko bize na simu, huku nikiweka mikao ya mapozi. Samahani dada, nilishtuliwa na sauti ya mhudumu. Nikamtazama bila samahani. Yule baba pale anauliza uko na mtu, aliniuliza yule mhudumu.
Hapana, niko mwenyewe, nilimjibu. Sawa, amesema nikupatie hii na kama hutojali pia anaomba uende pale kwenye meza yake, alizungumza yule mhudumu huku akinipatia karatasi fulani hivi. Ilikuwa ni namba. Basi nikachukua na kuweka kwenye pochi yangu. Nikasimama. Nikapiga hatua za taratibu mpaka pale mezani. Yule baba alikuwa akitabasamu huku akinitazama tu. Karibu sana mrembo. Asante, nilisema huku nikiketi juu ya kiti. Yule mhudumu alikuwa amebeba kinywaji changu na kuhamisha pale kwenye meza ya yule mzee. Akawa ameondoka sasa. Lakini yule baba alimuita. Mhudumu akarudi. Sikiliza kwanza, Malkia anahitaji kula nini? Aliuliza. Hapana, mimi niko sawa, nilimjibu yule baba, lakini alitikisa kichwa kukataa. Hapana, mimi hizo tabia ndio huwa sipendi kabisa. Msikilize hebu, alimwambia yule mhudumu. Basi mhudumu alikuwa akitabasamu huku ananitazama tu. Niletee chakula chochote tu ambacho kizuri, nilimwambia. Sawa, alisema kisha akageuka na kuondoka. Yule mzee sasa alinitazama kwa makini. Unaitwa nani? Mimi naitwa Atu, nilimjibu. Niliamua tu kumdanganya jina kwa sababu kwa kazi zetu hizi huwa sio vizuri sana kutaja majina ya kweli. Una jina zuri, yani kama ulivyo, alisema yule mzee. Nikacheka tu. Mhudumu naye alifika akiwa amebeba chakula, akaweka pale mezani. Tulianza kula. Basi hadithi ziliendelea za hapa na pale, na yule mzee alijitambulisha kwangu kwa jina la Felix. Aliniambia ni mfanyabiashara na huwa anafanya biashara nyingi kwenye mikoa ya hapa Tanzania. Lakini aliniambia kitu cha kushangaza sana. Huyu mzee aliniambia kuwa mke wake alifariki miezi miwili iliyopita, sio muda mrefu sana, na amekuwa akiishi nyumbani na watoto wake wawili tu ambao ni wa kike na wa kiume, na wao ni vijana. Aliniambia kwamba kwa sasa hivi anatafuta mke, yaani mke ambaye atamuoa na kuishi naye. Unajua, nilihisi kama ananitania. Nikacheka kwanza. Mbona unacheka? Nimefurahi kwa sababu unavyoniambia hivyo. Nahisi kama unataka kunilenga mimi, nilimwambia mzee Felix. Akacheka pia, kisha akakaa serious sana. Unaonekana ni mwelewa sana na naona kama vile tutaendana mimi na wewe, alisema hivyo. Ikabidi na mimi niwe makini sasa kumsikiliza zaidi. Sikia, unajua kwa umri wangu niliofikia nahitaji kuishi na mwanamke. Yaani sio vizuri umri kama huu nikawa naishi peke yangu. Sijui unanielewa. Lakini pia kwa ajili ya wanangu wameniomba sana nifanye hivyo, na ndio maana nikawa natafuta mwanamke. Na unajua huwezi kuchukua mwanamke ni mwanamke tu barabarani ukampeleka nyumbani au ukamuoa. Ni lazima utafute mwanamke ambaye mnakuwa mmeendana. Kwa hiyo nilivyokuona wewe kwa mara ya kwanza kabisa leo, nimeona tu kuna vitu tutaendana. Hata kama kuna tabia ambazo zitakuwa sio sawa, nadhani nitaweza kuzirekebisha. Lakini hata kwako pia, alizungumza huyu mzee. Nilibaki tu nikimtazama. Uzuri wangu mimi au ubaya wangu, palipo na pesa huwa hapaharibiki jambo kabisa. Kwa hiyo niliona hii ni fursa. Pengine nilitaka nikatae, lakini baada ya kutazama lile gari pale nje, nilijikuta kama nimepata hamasa sana ya kukubali, kwa sababu niliona naenda kuuaga umaskini. Niliachia tu tabasamu kisha nikakaa kimya. Nataka tu nijibu watu. Kama ukikubali basi twende nyumbani kwangu, alisema huyu mzee. Hapo sasa nikashtuka. Yini unipeleke nyumbani leo tu jamani, tumekutana hata masaa mawili hatuna. Achana na mawili, hata limoja tu hatuna, nilimuuliza. Nataka kwangu ukapafahamu.
Baada ya hapo utarudi nyumbani kwako na taratibu nyingine zitafuata, alisema. Basi sikuona kama ni shida, kwa sababu pia ndio kazi yangu hiyo. Kazi yangu mimi ilikuwa naondoka na watu ambao hata siwafahamu. Sembuse huyu aliyekuja na lengo kabisa. Kwa hiyo nilimkubalia. Baada ya kumaliza kula, hatukutaka hata kupoteza muda. Tuliingia kwenye lile gari la kifahari. Lakini nilishtuka sana baada ya kugundua kulikuwa na dereva ndani, ambaye yeye alikuwa amebaki tu pale ndani ya gari. Nilimsalimia huku nikiwa nimehamaki. Aliitikia salamu yangu. Macho yangu sasa yakawa kwa mzee Felix. Usijali, huyu ni dereva wangu, aliniambia hivyo. Nikaachia tabasamu. Basi safari ilianza. Wakati huo ilikuwa ni kama saa 2 hivi ya usiku. Kulikuwa na kagiza. Alinipeleka kwenye mtaa mmoja maarufu sana, na ni mtaa wa matajiri. Yaani huku nyumba zilikuwa ni nyumba za gharama tu. Nilikuwa nikishangaa kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa kufika. Gari ilisimama mbele ya geti moja kubwa la kifahari lililokuwa na rangi nyeusi. Na baada ya sekunde kadhaa tu geti lilifunguliwa. Gari ikawa imeingia ndani. Basi alianza kushuka mzee Felix, kisha akanifungulia mlango na mimi nikashuka. Alionekana mwenye furaha sana. Tulianza kupiga hatua japokuwa nilikuwa naogopa. Nilikuwa naogopa, lakini baada ya kumuona mlinzi sikuogopa tena. Sijui ni kwa nini. Basi tuliingia mpaka ndani. Ilikuwa ni nyumba ya kifahari mno ambayo sikuwahi kuwaza hata kuingia siku zote za maisha yangu, achana na kununua. Basi nilikuwa nikitazama tu, macho yangu hayakutulia hata kidogo. Dad, ghafla nilishtuliwa na sauti ya mwanamke, sijui niseme binti. Basi nikageuza macho yangu haraka na kutazama. Alikuwa ni binti ambaye alivalia sketi fupi sana na kiblauzi juu. Uso wake ulikuwa unatabasamu. Alikuwa akitembea haraka kumsogelea huyu mzee sasa, yeye ni mzee Felix. Na nilipomtazama kwa makini niligundua kwamba walikuwa wamefanana kwa namna fulani. Nilikuwa tu nikiwatazama. Mzee Felix aliachia tabasamu. Vipi mwanangu? Safi tu baba. Habari za hapa nyumbani? Salama, alisema yule binti huku akiwa anatabasamu, sasa akiwa amemkumbatia baba yake, na macho yake yote yalikuwa kwangu. Naona umekuja na mgeni baba, aliuliza hivyo yule binti. Ya, huyu ni mgeni, lakini tu sio mgeni, bali ni mama yenu, na tutakuwa naye kuanzia sasa hivi, alisema mzee Felix. Yule binti alifurahi, akanisogelea pale na kunipatia mkono. Nashukuru sana kukufahamu, alisema. Naitwa G. Kisha akasema tena. Nilitabasamu baada ya kumuona kwamba ni mtu ambaye hana shida. Naitwa Atu, nilimwambia. Wow, una jina zuri, alisema hivyo yule G. Basi baba alimtaka kwamba akamuite kaka yake. G aliondoka na haukupita muda mrefu sana. Alirudi akiwa na kijana mmoja hivi ambaye naye alionekana mtanashati sana. Sasa huyu ndo alikuwa kopi ya mzee Felix. Yaani walikuwa wamefanana kila kitu. Hauwezi hata kuuliza mara mbili. Tofauti yao ilikuwa yeye alikuwa kijana na baba yake ni mzee. Hiyo tu ndo ilikuwa tofauti yao. Baba, karibu tena, alisema yule kijana. Asante mwanangu. Habari za hapa nyumbani? Salama tu. Naona uko na mgeni. Ya, ni mama yenu huyu, sio mgeni, alisema Mr. Felix kwa kicheka. Basi yule kijana naye aliacha tabasamu. Karibu nyumbani mama. Asante, niliitikia huku nikiona aibu kwa sababu huyo kijana sasa ndio rika langu mimi. Atu mke wangu, aliniita Mr. Felix. Nikageuza macho yangu kumtazama. Hawa ndo watoto wetu. Huyu mdogo kama ulivyomuona anaitwa G, na huyu kijana wangu hapa, jembe langu, mrithi wa mali zangu zote, anaitwa Steve, Alisema hivyo Mr. Felix. Nikatabasamu. Nashukuru sana kuwafahamu. Na sisi tumefurahi pia mama. Basi mimi naona sisi tuingie tu ndani tukapumzike, alisema Mr. Felix. Sawa baba, lakini mimi pia natoka. Nilikuwa naomba leo nitumie gari yako kwa sababu gari yangu kidogo imepata shida. Mr. Felix hakujibu chochote zaidi ya kutoa funguo na kumkabidhi kijana wake. Yule kijana alimshukuru. Sisi tulipiga hatua na kuingia ndani. Na chumba cha Mr. Felix kilikuwa juu gorofani. Lakini wakati tunapanda ngazi, macho yangu yalikuwa akitazama huku chini. Nilimwona mwanamke. Yeye ni tofauti na wale ambao nilikuwa nimewacha pale sebuleni. Tofauti na mfanyakazi ambaye nilikuwa nimemuona. Kulikuwa kuna mwanamama ambaye alivalia mavazi ya gharama sana. Na hata nilipomtazama kwa makini, alionekana kufanana sana na huyu G, yeye ni mtoto mdogo wa Mr. Felix. Nilianza kuogopa. Baby, baby, nilimuita Mr. Felix. Akageuka. Nini? Aliniuliza kwa sababu aliniona macho yangu yote alikuwa akitazama kule chini. Nilimnyoshea kidole kumuonyeshea. Akatazama. Kuna nini kwani? Aliniuliza. Kwani hii nyumba ina watu wangapi? Nilimuuliza hivyo Mr. Felix. Si umeona watoto wangu? G, kaka yake na mfanyakazi wa ndani. Alinijibu. Lakini nilisema, lakini kabla sijamalizia alinidaka. Lakini nini? Hebu twende ndani bwana tukapumzike. Na nakuomba uwe na amani na uniamini. Hakuna chochote ambacho naweza nikakufanya. Hapa uko salama kabisa. Siwezi kufanya ujinga mbele ya watoto wangu, na ndio maana pia nikakuleta hapa nyumbani ili uniamini zaidi, alisema Mr. Felix huku akitabasamu. Sikutaka hata kuzungumza sana. Tuliingia hapo chumbani. Nilikuwa nakagua chumba, kilikuwa kizuri na nilifurahia yale mazingira. Lakini akili yangu ilikuwa ikimwaza ule mwanamke. Hao Mr. Felix anaye mke na huyo mke wake yuko hapa ndani. Nilikuwa najiuliza, ila niliamua tu kupotezea. Basi Mr. Felix aliketi juu ya kitanda. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi si utakuwa unaishi hapa? Ndiyo, lakini nadhani kwamba niende nyumbani kwanza kwa sababu kuna vitu vyangu nahitaji kuchukua. Hakuna shida kwa sababu kuna dereva ambaye atakupeleka, ila asini kesho. Ama unataka kwenda sasa hivi? Hapana, sio sasa hivi. Nitaenda hata kesho au siku yoyote tu. Sawa, lakini kama ni swala la mavazi usiende kuchukua kwa sababu nina uwezo wa kununua mapya. Kama kuna kitu kingine cha zaidi ya mavazi, basi utaenda na dereva, alisema. Nikatabasamu. Nashukuru sana. Alichukua pochi yake akahesabu noti kadhaa na kunikabidhi. Hizi ni pesa ambazo utakuwa unatumia kwa sababu mimi pia sikai sana. Kesho nina safari, sikutaka tu kukwambia, alisema Mr. Felix. Nikashtuka kwanza. Safari? Yaani utanileta vipi nyumbani kwako alafu usafiri? Hiyo imekaa sawa kweli? Nilimuuliza. Akacheka sasa huku akinisogelea. Sasa unaogopa nini? Na ikiwa ndo mwenye nyumba? Mimi nimekuleta hapa, wewe ni mwenye nyumba. Na wewe ndo una jukumu la kusimamia nyumba pamoja na watu wote waliokuwepo humo mpaka pale nitakaporudi. Lakini pia sijakuzuia kutoka. Ukiwa na safari yoyote unahitaji kwenda, utaongea tu na dereva na kisha unaruhusiwa. Lakini pia nimekupatia pesa kwa ajili ya matumizi. Na kama ukihisi kwamba unahitaji zaidi, unaweza ukanipigia tu simu, alisema hivyo Mr. Felix. Hapo sasa akili yangu ilitulia. Kwa hiyo unaenda wapi kwanza? Nimekwambia nasafiri kikazi. Ni safari ya wiki moja tu, sitokaa sana. Na kama yatatokea mabadiliko yoyote basi nitakujulisha. Sawa, nilimjibu. Basi usiku huo ulipita na asubuhi na mapema Mr. Felix aliamka, akajiandaa na kuondoka baada tu ya kuniaga.
Sasa mimi ilibidi nilale kwa sababu ilikuwa mapema. Nikalala mpaka pale ambapo palikucha. Sasa baada ya kujimwagia maji bafuni, nilitoka sasa nje ya kile chumba. Nikashuka kule chini. Yaani nilishuka ngazi kuelekea sebuleni. Nilimkuta G akiwa anatazama luninga. G, nilimuita. Abe mama. Mambo? Poa mama. Umeamkaje? Nimeamka salama tu G. Naona unatazama luninga asubuhi asubuhi. Nilimuuliza huku nikitabasamu, na sasa nilikuwa na keti pembeni yake. G naye akatabasamu. Kuna kipindi huwa napenda sana kufuatilia asubuhi. Ni kipindi cha habari tu. Wow, unastaajabisha sana, nilimwambia G. Akanitazama. Kwa nini mama? Unajua mimi nina muda mrefu sana sijatazama taarifa ya habari wala kusikiliza kabisa. Mara ya mwisho nakumbuka ilikuwa nikiwa nyumbani kwetu. Wazazi wangu mimi ndo wanapenda kufanya hivyo. Lakini baada ya kuondoka nyumbani kiukweli hata sikumbuki. Nilimwambia G, basi akacheka sana. Na tulikuwa tukicheka wote. Vipi, kwani leo utatoka? Aliniuliza G. Hapana, mimi sitoki, nipo tu. Nadhani nitatoka kesho. Oh, lakini kwa nini umeniuliza? Kwa sababu mimi nataka kutoka. Nahitaji kuelekea chuo. Alijibu hivyo G. Sawa, ni sawa, mimi siwezi kukuzuia, nilimwambia. Basi tuliendelea kupiga hadithi na G. Na mwisho kabisa mfanyakazi wa ndani alikuja kutuita kwa ajili ya kwenda kupata chai. Wote kwa pamoja tulienda tukafanya hivyo. Baada ya hapo sasa G naye alijiandaa na akaniaga kwamba anaelekea chuo. Nilibaki peke yangu mimi na mfanyakazi wa ndani. Kwa sababu baada ya kumuuliza mfanyakazi alisema Steve hakuwa amerudi kabisa tokea jana. Yaani kaka yake G sasa. Basi nilimwambia mfanyakazi aendelee na shughuli zake. Ila aliniambia kwamba anaelekea sokoni kwa sababu vitu ndani vilikuwepo vimeshaisha. Nilimruhusu tu, kwa hiyo mfanyakazi wa ndani akawa ameondoka. Kwenye hili jumba kubwa nilibaki peke yangu. Niliendelea kukaa tu pale sebuleni kwa sababu sikuwa hata na kazi ya kufanya. Nikachukua simu kwanza. Nikabofya na kumpigia rafiki yangu. Niambie shoga yangu mie, uko wapi? Aliniuliza Asma. Asma, hata salamu? Ah, salamu ya nini bwana? Unajua leo nina furaha sana, alisema Asma. Yaani nina pesa hapa mpaka nahisi kuumwa, alizungumza Asma huku akicheka kwa furaha huko upande wa pili wa simu. Bwana wewe, usiniambie. Ndiyo, nadhani nitarudi kesho nyumbani. Vipi wewe, jana ulitoka? Mwenzangu, nilitoka na nimekutana na huyo mwanaume. Ana hela, ninavyokuambia tajiri ni tajiri kweli. Hapa tunavyozungumza niko kwake na amenioa. Nilimwambia hivyo Asma. Kwanza ilibidi angue kicheko. Alicheka sana. Yaani umekutana na mwanaume jana, leo amekuoa na upo kwake? Aliniuliza huku akiendelea kucheka. Asma, sasa unacheka nini? Unahisi mimi nakudanganya au? Hapana, sio kwamba unanidanganya, lakini stori yako inachekesha kweli. Sasa amekuoa anakujua au wewe unamjua? Hapana, ila ninavyokuambia mimi kwenye pesa si unanijua, hapaharibiki chochote. Hapa ninavyozungumza nawe kanileta kwake, kanitambulisha kwa watoto wake, na amesafiri, ameniachia pesa za kutosha. Kampatia dereva maagizo, ina maana nikitaka kwenda popote mimi tu napelekwa, wala sina tatizo, nilimwambia Asma. Asma alikuwa akicheka. We, usiniambie, alikuwa akiniuliza. Ndo hivyo, yani hapa hata sielewi mwenzangu. Sasa sijui ndo nitakuwa nikikaa hivi kama mfungwa. Sasa kukaaje tena? Na umesema kuna watoto. Hawa watoto wake ni wakubwa au wadogo?
Watoto wakubwa, watu wazima ninavyokuambia, kuna mkaka na mdada. Yaani huyo mkaka nikimwangalia ndo vitu vyangu kabisa. Nilimwambia Asma, basi alizidi kucheka. Wewe bwana, basi baadaye. Mengine tutazungumza baadaye, mimi sasa hivi acha niingie mzigoni. Alisema hivyo. Kisha akakata simu. Na mimi nilikata simu huku nikibaki nimetabasamu tu. Lakini ghafla mlango wa sebuleni ulifunguliwa. Nikageuza macho yangu na kutazama. Alikuwa ni yule mwanamke ambaye nilimuona jana usiku, na uso wake alikuwa kaupamba kwa tabasamu. Nilishtuka kwa sababu kiumri kidogo alionekana ni mkubwa yani. Nikakaa vizuri huku nikiendelea kujitengeneza pale juu ya sofa. Alisogea na kuketi pembeni yangu. Muda wote alikuwa akinitazama tu. Hujambo? Si jambo, shikamoo. Marhaba. Naona kama umeshtuka. Aliniuliza hivyo. Nikatabasamu tu hivyo hivyo kwa kujikaza. Hapana, niko sawa, nilimjibu. Akawa anaangaza macho yake kutazama pale ndani. Kisha akanitazama. Mimi naitwa Zita. Ni mke wa Mr. Felix, alisema yule mama. Nilishtuka sana. Nilishtuka nikajikuta nimesimama. Hapana bwana, hakuna haja ya kusimama. Hebu kaa ili tuzungumze, alisema hivyo. Nikakaa huku nikimtazama kwa hofu. Nisamehe sana mama, hakuniambia kama anaye mke, nilimwambia yule mama huku nikijaribu kujitetea. Lakini ndo kwanza alicheka. Hapana, hata usijali, mimi sijaja hapa kuzungumza nawe kuhusu hilo. Nimekuja tu ili unifahamu. Kama nilivyokuambia, naitwa Zita. Ndio mama wa G pamoja na Steve, alisema hivyo yule mwanamke. Nikawa namtazama tu huku nikitetemeka, na kwamba tu uwe sawa wala usijali. Lakini pia nimefurahi kukuona hapa nyumbani, na nakuomba kuanzia sasa hivi jisikie upo huru, alisema hivyo. Na kama ulikuwa hujatambulishwa kuhusu mimi, kuanzia sasa hivi nahisi tutakuwa wote hapa nyumbani, yaani mimi na wewe, alisema hivyo. Nilizidi kuchanganyikiwa zaidi. Hapana mama, mimi sihitaji chochote, hata kama ni kuondoka, niko tayari kuondoka. Niko tayari kuondoka hata sasa hivi, nilimwambia, lakini alicheka na kisha akanyamaza. Mimi sitaki uondoke, wala sijaja hapa kwa ajili ya kukufukuza. Nimekuja hapa kwa ajili ya kujitambulisha kama nilivyosema mwanzo. Lakini nachotaka kutoka kwako, nataka tuwe na amani. Yaani na ujihisi huru. Umesikia? Sawa. Umeshapika? Aliniuliza yule mwanamke. Hapana, bado. Bado, nilimjibu. Nilikuwa nikitetemeka sana. Tuli. Sasa hapo ndo unapoharibu. Nimeshakwambia sitaki uwe na wasiwasi. Nimekwambia kuwa na amani. Nataka ufanye kama vile hakuna kitu ambacho kimetokea, kwa sababu kuna kazi nahitaji kukupa, alisema hivyo. Nilishtuka zaidi baada ya kunitaja kwa jina langu, yaani Tuli. Na wakati mimi nimejitambulisha kama Atu. Hata Mr. Felix mwenyewe anajua kwamba mimi naitwa Atu. Sasa hili jina la Tuli amelijulia wapi? Umesikia? Aliniuliza tena kwa hasira sasa. Nikatikisa kichwa kukubali. Basi yule mwanamke ambaye alijitambulisha kwangu kama Zita alikuwa amesimama tayari. Akaanza kupiga hatua na kuanza kuzipanda ngazi, lakini baada ya kupanda ngazi kama 5 hivi aliniita. Tuli, abe, hebu njoo huku, alisema hivyo. Ikabidi nisimame kwa tahadhari sana. Yaani nilijuta. Nikawa natembea sasa kumfuata. Naye alikuwa akinitazama mpaka pale nilipomkaribia. Akaanza kuongoza mbele huku akisema, nataka nikakuonyeshe chumbani kwangu ili ukiwa na shida na mimi muda wowote ule uweze kuja, alisema hivyo yule mwanamke. Basi sikuwa na cha kufanya zaidi ya kumfuata. Nilimfuata mpaka kwenye chumba kimoja. Na hiki chumba kilikuwa karibu tu na chumba cha Mr. Felix. Yule mwanamke alifungua kile chumba. Nilisita kuingia na hata aliniona tu nikiwa bado nimesimama, nikionekana mwenye hofu. Umeshapajua chumbani kwangu sasa unaweza ukaenda, alisema yule mwanamke. Asante, nilisema huku sasa nikianza kuondoka, lakini kwenye akili yangu nilijiambia kitu kimoja tu, kwamba nitoke na kukimbia kabisa nisirudi. Nilikuwa nikiwaza hivyo, lakini ghafla yule mwanamke aliniita tena. Nikageuka. Usije ukafanya kuondoka hapa nyumbani kama unataka amani na mimi, alisema hivyo yule mwanamke. Nilijikuta nikizidi kupatwa hofu, lakini nikatikisa tu kichwa kukubali. Basi nilishuka tena zile ngazi mpaka chini kabisa, na kwa bahati nzuri sasa, baada ya kushuka tu chini, nilimwona dada wa kazi na yeye ndo alikuwa akiingia. Vipi? Aliniuliza baada ya kuniona niko na wasiwasi mkubwa sana. Eti madam, aliniita tena. Sasa nilishtuka kutoka kwenye dimbwi la mawazo. Abe, mbona kama uko sawa? Niko sawa, niko sawa kabisa, nilimjibu huku nikitazama kule kwenye ngazi sasa. Sawa, kama uko sawa, mimi nimerudi. Niko jikoni, alisema hivyo dada wa kazi. Nikakumbuka, yani aniache tena hapa? Hapana. Samahani, nilimuita, akageuka. Bila samahani madam. Naomba twende tukapike wote, nilimwambia. Kweli? Lakini baba amesema usifanye kazi yoyote ile, alisema mfanya kazi. Mimi ndo nimetaka kufanya hivyo, wala hujaniambia, nilimwambia. Sawa madam, alijibu. Nikapiga hatua na kuanza kumfuata huyu dada sasa. Tukaelekea mpaka jikoni. Lakini muda wote nilikuwa na wasiwasi. Unajua mpaka sasa hivi sikuwa nakumbuka kabisa kama niliambiwa mke wa Mr. Felix alikufa miezi miwili iliyopita. Ila nilichokuwa nahofia ilikuwa ni kitendo cha mke wa mtu tena kwenye nyumba ya mume wake kuniona nikiwa naishi pale. Nilikuwa naogopa hicho tu, na nilikuwa nawaza anaweza akanifanya kitu gani, na kwa nini anaonekana yupo sawa tu hata baada ya kuniona, na kwa nini pia ameniambia nisije nikajaribu kuondoka kwenye hii nyumba. Mbaya zaidi, amejua wapi jina langu? Yaani nilikuwa najiuliza maswali mengi. Basi muda wote nilikuwa hapo jikoni, lakini akili yangu haikuwa hapo kabisa. Nadhani hata dada wa kazi aliligundua hilo. Madam, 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 nilishtuliwa na sauti ya dada wa kazi. Nikainua macho yangu na kumtazama, nikionekana kushtuka haswa. Madam, mbona kama uko sawa? Aliniuliza. Nikapata wazo la kumuuliza kitu. Samahani, hivi kwanza unaitwa nani vile? Nilimuuliza. Naitwa Regina. Oh, Regina. Una muda gani kwenye hii nyumba? Nina kama mwezi tu hivi, alinijibu hivyo Regina. Una mwezi? Mimi nikajua ni mfanyakazi wa muda mrefu. Hapana, mimi sio mfanyakazi wa muda mrefu hapa, lakini nimeshakuwa mwenyeji kwa kiasi fulani, naweza nikasema hivyo, alisema Regina huku akitabasamu. Na mimi nikatabasamu hivyo hivyo kwa kujikaza. Muda wote macho yangu alikuwa akitazama kule nyuma. Yeye alikuwa akitazama mlangoni, kwenye mlango wa jikoni. Kwa sababu sikuwa na amani na nilikuwa nahisi mke wa Mr. Felix ataingia muda wowote ule. Basi nikageuza macho yangu tena na kumtazama Regina. Hivi hii nyumba ina mwenye nyumba? Samahani, yaani namaanisha mama mwenye nyumba au mke wa huyu mzee? Nilimuuliza. Yaani nilimuuliza sasa huyu dada wa kazi. Akanyamaza kidogo. Ndiyo, yupo, alijibu. Yaani tena alijibu bila kupepesa macho, kauli ambayo ilinishtua mno. Mungu wangu, nakufa mimi, mwisho wangu umefika.
Nilianza kusema. Kwa nini madam? Aliniuliza hivyo. Unauliza kwa nini? Unajua mimi mpaka nimekuja hapa, huyu mzee hakuniambia kama ana mke. Sikuwa najua kabisa, na ndio maana nikapata ujasiri wa kuja hapa. Nilimwambia hivyo yule msichana wa kazi. Akatulia kidogo akinitazama. Hata mimi wakati nakuja kufanya kazi sikuwa nimeambiwa kama kuna mfanyakazi wa kike, nikimaanisha mama mwenye nyumba. Lakini nilimkuta tu. Alisema hivyo yule mfanyakazi. Lakini mbona ana tatizo madam, wewe una wasiwasi tu wa bure. Aliendelea kusema hivyo. Hana tatizo. Hivi unajua hii nyumba ni ya kwake? Yeye ni mama mwenye nyumba na ndo mama wa hawa watoto wawili. Unasemaje kwamba ana tatizo? Yeye ni kwamba anione tu mimi nimeingia nyumbani kwake na kisha akae kimya tu. Nilimuuliza hivyo huku nikionekana kupaniki. Safari hii sasa hata machozi yalikuwa yakinitoka kwa mbali. Yule mfanyakazi alitulia kidogo kisha akaendelea. Hana tatizo kwa sababu wewe sio mwanamke wa kwanza kuja hapa. Yaani tokea nimefika mimi, wewe ni mwanamke kama watatu hivi. Alisema hivyo. Unasemaje? Nikamuuliza kwa mshtuko. Ndiyo, wewe ni mwanamke kama watatu. Wanawake wawili baada ya kufika hawakukaa hata muda mrefu. Kila mmoja kwa nafasi yake. Alikuwa anaondoka siku ya pili tu baada ya kufika. Aliniambia hivyo. Mungu wangu, nimeisha mimi. Nilimwambia tena, Madam, kwa nini unasema umeisha? Wewe unajua hizo sababu zilizoondoa wanawake wawili? Je, kama waliondoka kwa ajili ya huyu mama aliwafukuza au labda aliwatishia kuwafanyia kitu kibaya? Nilimuuliza. Akacheka kisha akanyamaza. Nisikilize kwanza mimi ninavyokuambia. Wala hakuna kitu kama hicho unachokiwaza. Wao waliondoka tu kwa ujinga wao wenyewe na kwa uoga wa kijinga kama uliokuwa nao wewe. Mimi umama kiukweli sijawahi kuona shida yake toka nimefika hapa, na ndo mtu pekee ambaye nimekuwa nikishinda naye kwenye hili jumba. Kuanzia asubuhi mpaka mchana huwa tunashinda pamoja, tunapiga hadithi za hapa na pale. Sijawahi kuiona shida yoyote kwake. Lakini pia kuhusu swala la mume wake, mimi nahisi kwamba hawako sawa kabisa na mume wake, kwa sababu sijawahi kuwaona pamoja hata siku moja. Na sio mume wake tu, hata watoto wake pia. Yeye mara nyingi anapenda kukaa chumbani mwenyewe, na hata chakula chake huwa anampelekea chumbani, kuanzia chai mpaka chakula cha usiku. Lakini pia aliniambia iwe siri, yaani familia yake isijue kama mimi wanampelekea chakula. Alisema hivyo yule mfanyakazi. Hapo kidogo moyo wangu ulipata amani na sijui kwa nini. We, kwa hiyo unaniambia hana mahusiano mazuri na familia yake? Nilimuuliza. Ndiyo. Kwa hiyo mimi nakushangaa hivyo unavyopatwa na wasiwasi. Hakuna shida yoyote ile. Na kama angetaka kukufanyia ubaya, angekufanyia saa nyingi sana. Lakini pia Mr. Felix hawezi kukuleta sehemu ya hatari. Alisema yule mfanyakazi akizidi kunipatia faraja. Hapo kidogo nilitulia. Basi mimi niliogopa sana. Niliogopa. Nilimwambia yule mfanyakazi, akacheka tu. Hakuna haja ya kuogopa madam, wewe kuwa na amani tu. Hawa ni watu ambao walishaachana muda mrefu. Mimi sijawahi kuona pamoja, na kuambia ukweli. Na siwezi kukudanganya. Nikudanganye ili nipate faida gani? Aliniuliza yule mfanyakazi. Lakini pia kitu kingine ndo hicho. Inabidi uendelee kufanya siri. Yaani Mr. Felix asijue kabisa kama tunawasiliana na mke wake. Asijue kama tuna mahusiano naye. Asijue kama tunashinda naye pamoja. Kwa sababu kuanzia sasa hivi tutakuwa tukishinda naye wote wawili. Alisema yule mfanyakazi. Nikatikisa tu kichwa kukubali, lakini moyo wangu ulikuwa uko nusu nusu yani. Nilikuwa nimekubaliana naye, lakini pia nilikuwa na hofu. Unajua mtu huwezi kujiamini moja kwa moja. Basi tuliendelea kupika pale, angalau hata sasa hivi nilikuwa na amani. Na nikapika kwa furaha zote. Baada tu ya kumaliza chakula sasa, tukatenga mezani ili tuweze kupata chakula. Lakini Regina aliniambia, "Madam, mimi naenda kumuita kule madam mkubwa.
Alisema hivyo. Yaani unaenda kumuita? Kwa nini usimpelekee chakula chumbani kwake? Mimi huwa nakula naye. Sasa leo nikimpelekea chakula atahisi kama vile namtenga. Alinijibu hivyo Regina. Nikatikisa kichwa changu kukubali. Basi Regina alipiga hatua na akaanza kuzipanda ngazi. Mimi sasa nilikuwa bado nina hofu. Nilichokifanya, nilipakua chakula changu haraka haraka, kisha nikaanza kutembea kwa mwendo wa haraka haraka sana. Nikatoka nacho mpaka nje. Nilifungua mlango na kutoka nje alipokuwa ameketi mlinzi. Nilimsogelea mlinzi pale. Oh, madam, unaitwa nani? Nilimuuliza mlinzi. Mimi naitwa Boni. Boni? Ndiyo. Umeshapata chakula cha mchana? Hapana madam, Regina huwa ananiletea. Sasa sikia, naomba ule hiki, nilimwambia. Madam, aliniuliza akiwa haamini. Nimekwambia kula hiki chakula, nilimwambia huku sasa nikimkabidhi ile sahani, lakini macho yangu yote yalikuwa kule mlangoni. Nikaketi sasa pembeni ya ule mlinzi, tukaanza kupiga hadithi. Kwanza nilikuwa nikimtazama tu anavyokula kabla ya kumuuliza swali langu. Umeishi hapa nyumbani kwa muda gani? Nimeishi hapa nyumbani kwa muda mrefu madam, siwezi hata kukumbuka, alinijibu mlinzi huku akiendelea kula. Oh, sasa nilikuwa nataka kujua kuhusu mke wa bosi wako, nilimwambia hivyo. Yule mlinzi akashtuka sana. Mke wa bosi wangu? Mke gani? Aliniuliza akiwa ananitazama kwa macho yenye mshtuko. Namaanisha mama mwenye hii nyumba, nilimwambia. Lakini kabla hajazungumza chochote kile, Regina alikuwa ametoka kule ndani na alikuwa amesimama mlangoni sasa. Yeye ni kwenye lile lango kuu. Alikuwa akinitazama, uso wake kaupamba kwa tabasamu. Madam, aliniita. Kumbe upo huko? Ndiyo, mimi nipo huku. Njoo basi tule, alisema Regina. Basi nikamtazama mlinzi ambaye naye alikuwa akinitazama. Nikasimama sasa, nikazipiga hatua na kuelekea mpaka pale alipokuwepo Regina. Regina alinipisha, tukaingia kwa pamoja mpaka ndani. Nilielekea mpaka kwenye meza ya chakula, lakini sikumuona yule mama. Nikamtazama Regina. Yuko wapi Zita? Nilimuuliza. Ameamua tu kwenda kula chumbani kwake. Anasema unamuogopa sana, kwa hiyo hakutaka kukusumbua. Alinijibu hivyo Regina huku akiketi. Na alikuwa anazungumza tu kawaida. Yaani amenipisha mimi? Nilimuuliza. Ndiyo, Regina alijibu huku ndo kwanza akiendelea zake kula. Na mimi sasa nikakaa, lakini nilikuwa bado nina hofu kwa mbali. Nilikaa. Hajapenda ulivyotoka na kwenda kulia nje, aliendelea kusema Regina. Nikabaki tu kimya nikisikiliza. Lakini wakati naendelea kumtazama Regina, simu yangu iliita. Nikasogea mpaka pale kwenye sofa na kwenda kuichukua simu. Alikuwa ni Mr. Felix. Basi nilipokea na kuweka sikioni. Alo, nilisema. Habari yako mke wangu? Salama tu. Ulifika? Nilimuuliza Mr. Felix. Akacheka kidogo. Ndiyo, nilishafika. Unajua nilitumia ndege, kwa hiyo nimetumia masaa machache tu kufika, alijibu hivyo Mr. Felix. Nikaachia tabasamu. Nilitamani kumuuliza kuhusu mke wake, lakini nikaona sio ustaarabu. Siwezi kumuuliza ili swali akiwa yuko kazini huko, bora nisubiri arudi nyumbani. Sawa, hivi ulisema utarudi lini? Nitarudi baada ya wiki moja, wala sitokaa sana. Oh, basi sawa, lakini nilikuwa nakuomba ruhusa. Kesho nahitaji kwenda kwangu, nilimwambia hivyo. Sawa, vile ulivyosema unaenda kuchukua vitu, nadhani itakuwa zaidi ya hivyo. Kwa nini unasema itakuwa zaidi ya hivyo? Kwa sababu nahitaji tu kwenda kupumzika mpaka pale ambapo utarudi.
Yaani ukisharudi na mimi ndo nirudi sasa nyumbani rasmi. Nilimwambia Mr. Felix, kauli ambayo aliipinga kabisa. Unajua nilikuwa na maana yangu kubwa sana kukuleta hapo. G na Steve huwa na tabia ambazo mimi sizielewi. Na huwa wanakuwa na uhuru wa kupitiliza wakiwa hapo nyumbani. Kama unavyojua, dada wa kazi huwa hana mamlaka na wao kabisa. Kwa hiyo ana uwezo wa kumwamrisha chochote na akafanya. Na ndio maana mimi nikakupeleka hapo. Wakisha kuona kidogo atakuwa na adabu. Umenielewa mke wangu? Aliniuliza Mr. Felix, nikatikisa kichwa kukubali. Lakini mbona nilitaka kumuuliza kuhusu mke wake, yani nilitaka nimwambie mbona mke wako yupo. Lakini Mr. Felix alinidaka. Baadaye waifu, mimi naingia kwenye mkutano, alisema hivyo kisha akakata simu. Basi nilibaki tu pale nikihisi kero. Ikabidi nirudi mpaka pale Regina alipokuwepo. Nikaketi. Sasa yani kwanza nimemwona yule mama sikuwa na amani kabisa. Basi nilikula tu hivyo hivyo kwa kujilazimisha, kwa hiyo sikula hata sana. Nikamwambia Regina kwamba naenda kupumzika. Nilisimama nikapiga hatua na kuelekea mpaka chumbani kwangu. Lakini baada ya kufika chumbani kwangu tu, nilipotazama chini niliona kuna ujumbe. Yaani ilikuwa ni barua. Niliokota ile barua na kuanza kuisoma. Ilikuwa na maandishi ambayo hata sikuyaelewa. Nilishindwa kabisa kuyaelewa. Kwa hiyo nilichukua tu ile barua na kuweka kwenye drawer. Baada ya kuweka kwenye drawer nilijitupa kitandani. Sikumbuki ni saa ngapi usingizi ulinipitia, ila nilikuja kushtuliwa na sauti ya G. Ilikuwa ni sauti ya G nje ya mlango wa chumba changu. Karibu, nilisema kwa sauti ya uchovu. Mama, aliita G. Niambie mwanangu, nilimuitikia, huku sasa nikijiinua pale kitandani. Nilipiga hatua za taratibu na kwenda kufungua mlango. G alikuwa akinitazama kwa tabasamu pana. Karibu, nilimwambia. Asante, nimekuletea zawadi, alisema G huku akininyoshea boksi moja hivi. Niliachia tabasamu na kupokea. G, kwa nini sasa umejisumbua? Nilimuuliza. Amna, nimekutana nazo tu supermarket, nilienda na marafiki zangu. Ila nikaona sio vibaya kama nikikuletea. Aliniambia hivyo. Asante sana, nashukuru. Nashukuru kwa moyo wako wa upendo, nilimwambia. Sawa, alisema G. Naweza nikaingia ndani? Aliniuliza hivyo. Sawa, ingia tu, hakuna shida, nilimwambia. Basi mimi na G tuliingia mpaka kule chumbani. Na akawa ameketi juu ya kitanda sasa. Unajua tena watoto wa kishua. Nilikuwa nikimtazama tu. Kiukweli G alionekana ni binti mwenye upendo sana. Mama, kiukweli nahitaji kuongea kitu na wewe, aliniambia hivyo G. Kitu gani? Nilimuuliza. Nimekuletea zawadi kwa sababu mbili tu. Sababu ya kwanza, kwa sababu nimekupenda sana sana. Yaani tokea nimekuona tu nikatokea kukupenda. Lakini sababu ya pili, nimeleta ili nikuombe kwamba usiondoke hapa nyumbani. Haijalishi ni kitu gani ambacho kitatokea. Alisema hivyo G. Kauli yake kidogo ilinishtua, eti kwamba haijalishi ni kitu gani ambacho kitatokea. Yaani anamaanisha nini? Lakini nikaachia tu tabasamu. Usijali, mimi niko hapa na wewe. Na hata kama ikitokea kuondoka, wala siwezi kuondoka eti ghafla ghafla tu, nilimwambia. G akakunja sura kidogo. Hapana, simaanishi kwamba usiondoke bila kuaga. Namaanisha kwamba usiondoke kabisa, uendelee kubaki na sisi, alisema hivyo G. Nikamtazama sana G. Nilimtazama nikamkosea hata majibu. Kwa sababu yani kwa umri aliyokuwa nao yeye, mimi najua kikawaida lazima tu yani kuna namna ambavyo wangenichukia na wangeniona kama nimeenda kwa baba yao kwa ajili ya sababu fulani, labda kwa sababu ya pesa zake. Lakini yeye amekuwa tofauti sana. Kwa hiyo nilijikuta tu nikienjoy na nikimfurahia huyu binti, hata kama hatukuwa tumepishana sana, Lakini alionyesha kuniheshimu. Basi nikamtazama kwa furaha. Usijali G, mimi niko pamoja na wewe. Lakini pia kuna kitu nilikuwa nataka nikuombe. Kitu gani hicho mama? Nataka unisindikize nyumbani kwangu kama kesho hivyo au kesho kutwa. Sawa, nikitoka tu chuo. Nadhani kwanza kesho kutwa sitakuwa na kipindi, kwa hiyo tutaenda, alisema G kwa furaha sana. Sawa, basi mimi naenda chumbani kwangu. Sawa, nilimjibu tu G. Akasimama na kuondoka, lakini alipofika mlangoni alinibusu, yani lile busu la mbali, na kisha akaondoka. Nilijikuta nikicheka tu kwa sababu mtoto kiukweli alinionyesha upendo, nisiseme uongo. Lakini alipoondoka nikatafakari kitu. Huyu mtoto ni anaonekana kama vile ni mpweke na ni mtoto ambaye ana upendo. Sasa kwa nini upendo asimuonyeshe mama yake? Kuna shida gani ambayo iko hapa katikati? Basi hapo niliamini kweli huyu mama hakuwa na mahusiano mazuri na familia yake. Sio hakuwa, yaani ni kwamba hana mahusiano mazuri na familia yake. Basi nikajiaminisha kweli mimi ndo mama mjengo, na kama watoto wameshanikubali, japokuwa sijajua huyo kaka yake kwa sababu sijakaa naye, bado sijapata muda wa kukaa naye, lakini kwa huyo mdogo tayari ameshanipitisha kwa asilimia zote. Nilifurahi tu. Basi hiyo siku ilienda ikawa imepita. Kesho yake asubuhi pia maisha yaliendelea kama kawaida na ikapita pia, lakini sio kupita tu. Mchana ulipofika, mimi na Regina nakumbuka tulishinda na yule madam, yaani tulishinda na yule mama sasa mwenye nyumba, na alikuwa anatuelekeza vitu vingi kwamba fanyeni hivi, fanyeni hivi. Nakumbuka hata chakula cha mchana ni ndo alitushauri kwamba pikeni chakula fulani, watoto wangu ndo wanapenda. Kwa hiyo tukawa tumefanya hivyo. Na jioni ilipofika kweli siku hata Steve alirudi, yaani yule mtoto mkubwa sasa, yule mkaka. Aliporudi na yeye alinichangamkia tu vizuri na akanionyesha heshima. Lakini pia kabla hawajarudi, yani kabla hawajafika pale nyumbani, yule mama alituaga na kusema kwamba muda umefika watoto wake kuja, kwa hiyo ataenda tu kujifungia chumbani. Na tukawa tumekubali mimi na Regina, na tuliona tu ni kawaida. Basi ndo hivyo wakawa wameshakuja, tukala chakula cha usiku kwa pamoja, na yule mkaka akanikaribisha, na kwa bahati nzuri alikuwa ni mcheshi. Yaani kama G alikuwa ni mcheshi, basi kaka yake alikuwa mara mbili. Alikuwa anazungumza maneno ya hapa na pale, ananiambia kwamba nisimuumize baba yake, nimpende, niwapende wao, akanikaribisha kwenye familia yao. So yani ilikuwa ni familia yenye upendo kwa kifupi. Kwa hiyo hata kama nilikuwa natamani kuondoka na mawazo ya kuondoka na nini, nikawa nimejikuta tu natamani niendelee kukaa pale, kwa sababu pia yani sikuwa nimetegemea mapokezi yao. Sasa muda ulipofika kulala, tukaenda kulala. Kesho yake ndio ilikuwa siku ambayo tulikubaliana mimi na G kwamba atanisindikiza kwangu. Kwa hiyo nikampigia simu baba yake. Na baba yake baada ya kumwambia tu kwamba mimi nitaenda nyumbani, kidogo alikuwa anaogopa, ananiuliza utarudi sijui nini. Lakini mimi pia nikawa nashangaa mbona mzee Felix anaonekana kama ana wasiwasi sana. Yaani ananiuliza mara nyingi kwamba utarudi kweli? Kuna kitu ambacho kimekukwaza hapo nyumbani? Upo sawa? Alikuwa ananiuliza maswali kama hayo. Lakini mimi nikahisi pengine tu kwa sababu amenipenda hivyo na nini. Nikawa nimemwambia tu sawa. Nakumbuka alikuja kupata amani pale nilipomwambia kwamba naenda na G. Yaani G ananisindikiza nyumbani. Ndo akawa amefurahi na akaniambia kwamba nazungumza na dereva hapo awapatie kiasi cha pesa ili kama mkitoka huko nyumbani mkipitia shopping mkafanya shopping sawa. Kweli nadhani alifanya hivyo kwa sababu baada ya kufika tu kwenye gari na kuelekea nyumbani kwangu, dereva akasema kwamba kuna pesa ambazo amepatiwa na bosi kwa ajili ya shopping. Kwa hiyo mimi na G tukaenda pia kufanya shopping. Kwa hiyo ilikuwa ni raha. Sasa baada ya kumaliza kufanya shopping, G akaniomba kitu kimoja.
Akaniambia kwamba tupite sehemu kwa ajili ya kupata ice cream. Sikuona kama ni wazo baya, ukizingatia mambo ya kukaa kaa ndani, mimi mwenyewe nilikuwa nimeshachoka. Kwa hiyo nikaenda na G kwa ajili ya kupata hiyo ice cream. Sasa tukiwa tumekaa pale tunakula ice cream, G alianza kulia. Alikuwa analia. Nikamuuliza, unalia nini? Nalia kwa sababu kuna kitu nimekumbuka, nimewaza. Alisema hivyo G. Umewaza nini kwani na umekumbuka nini? Mama, yani nimemisi sana upendo wa mama yangu. Na ndio maana yani nilikuwa natamani baba apate mwanamke. Mwanamke ambaye atampenda baba, atatupenda na sisi, yani haijalishi ana umri gani, lakini atuchukulie tu sisi kama watoto wake, ili mradi tu tuwe na furaha hapa nyumbani kwetu. Alizungumza hivyo G. Nikakaa sasa vizuri ili nimdadisi kwa undani zaidi. Nikamuuliza, kwani mama yenu hakuwa hakiwapenda ama hakuwaonyesha upendo ama ni nini? Nilimuuliza hivyo. Mama alikuwa anatupenda. Alikuwa anatupenda sana, lakini kuna mambo tu yalikuja yakabadilika. Naomba tuachane na hizo story mama, nitakuhadithia wakati mwingine, alisema G huku akionekana kidogo kama hayuko sawa. Na mimi sikutaka mtoto watu aendelee kulia pale na kuumia. Kwa hiyo nikamwambia tu it's fine, kama hauko sawa utanieleza hata wakati mwingine. Basi tulimaliza kufanya kilichotupeleka hapo, kisha tukarudi nyumbani. Tulikuwa wenye furaha sana. Baada ya kurudi nyumbani, kuna zawadi kidogo ambazo tulikuwa tumempelekea Regina, pia alifurahi. Kwa hiyo sikutaka kupoteza muda sana. Nilienda kulala tu chumbani kwangu. Mimi niliwaomba tu nikapumzike. Nikaenda kulala chumbani. Sasa Mr. Felix ndo akanipigia simu usiku na haikuwa kawaida yake. Akaanza kuniuliza kwamba ilikuwaje huko tulipoenda. Nikamhadithia, kaniuliza umerudi nyumbani? Nikamwambia ndio nimerudi nyumbani. Akanishukuru sana kwa kutoka na mtoto wake, na akanieleza kuwa mtoto wake amekuwa ni mtoto ambaye anatamani sana kupata ule ukaribu wa mama. Nilitamani nimuulize tena kwa mara nyingine swali Mr. Felix kuhusu huyu mke wake ambaye yuko hapa ndani, lakini nikasita, sijui ni kwa nini, ila nikasema nisubiri mpaka atakaporudi. Basi baada ya kuagana na Mr. Felix nililala. Kesho yake nikawa nimeamka hiyo asubuhi, na baada ya kuamka Regina akaniambia kwamba Steve na mdogo wake walikuwa wametoka wote. Hakuwa amejua kwamba walielekea wapi. Lakini sasa wakati naendelea kuzungumza pale na Regina, alikuja huyu mama mwenye nyumba sasa, Zita. Alikuja akatutazama wote. Mmeamkaje? Tumeamka salama, shikamoo. Tulimsalimia wote. Marhaba. Kisha akanitazama mimi. Atu, aliniita. Huyu mama bwana alikuwa na tabia. Tukiwa mimi na yeye ananiita jina langu Tuli, lakini nikiwa niko na Regina ananiita Atu. Kama mnavyojua toka mwanzo nilikuwa nimedanganya jina. Basi baada ya kuniita pale, nilimwambia Regina kwamba narudi sasa hivi. Nikawa nimemsogelea ule mama ambaye sasa alianza kupanda ngazi akitangulia ndani, na nilikuwa nyuma yake. Alielekea mpaka kwenye kile chumba chake ambacho ndio siku zote tunajua kwamba anaishi kule. Akafungua mlango. Nilisita kuingia, lakini aliniomba niingie, tena akiwa anatabasamu. Basi nikaingia hivyo hivyo huku nikiomba tu Mungu kimoyomoyo. Kilikuwa ni chumba tu kizuri, kina kitanda, kina kila kitu. Akawa ameketi kitandani, mimi nikaketi juu ya sofa ambalo lilikuwa hapo chumbani. Basi akaanza kunishukuru kwanza. Yaani Tuli, kiukweli sina cha kusema zaidi ya kukushukuru tu. Nakushukuru sana, alisema huyo mama. Sasa nikawa nimebaki kimya tu, najiuliza kwenye moyo wangu, ananishukuru kwa ajili ya nini? Na ikabidi nimuulize, Kwa nini unanishukuru? Nilimuuliza hivyo. Akacheka kwanza. Unajua, Mr. Felix amekuwaga akileta hapa wanawake, hata hawaeleweki. Anawaleta eti kwamba ndo wake zake. Sasa wanawake wenyewe ukiwatazama wamekuja tu kwa ajili ya mali. Na ni bora mtu awe amekuja kwa ajili ya mali, lakini angalau anaishi na watoto wangu vizuri. Lakini unakuta ni mtu ambaye ukimtazama tu unaona ni mtu mwenye tamaa, ambaye hana uvumilivu. Kwa hiyo mimi nilikuwa sipendi. Na kiukweli walipokuwa wanakuja hapa nilikuwa nawaambia tu waondoke. Kwa hiyo siku mbili mtu anakuwa ameondoka. Lakini kwako imekuwa tofauti sana Tuli. Ndio maana nataka nikushukuru, alisema ule mama. Nikatabasamu. Wala usijali. Mimi sifanyi hivyo kwa ajili ya kitu chochote, lakini pia nafanya kwa sababu watoto wako wana upendo na wamenipokea vizuri. Hata kama ningekuwa nimekuja kwa nia mbaya kwenye hii nyumba, kiubinadamu tu lazima ningebadilika. Nilimwambia huyu mama akawa amecheka sana. Amna bwana, unajua G ndo alivyo. G amenirithi mimi. Amenirithi mimi. Lakini hata Steve pia. Steve hana shida kabisa. Japokuwa yeye huwa kuzungumza na mtu mpaka amzoee na mpaka ampende. Lakini G kama utaweza tu kumuelewa, ukaweza kufanya vile anavyotaka, basi mtaendana sana na atakupenda zaidi ya hapo, alisema huyu mama. Mimi nikacheka tu, nikawa namwambia usijali, mimi niko sawa tu na nitaishi nao vizuri kwa kadri ninavyoweza, na nitajitahidi pia kutengeneza urafiki hasa na G. Basi alifurahi na kisha nikamwambia sasa naomba mimi niende. Aliniruhusu bila kipingamizi. Nikafungua mlango nataka kutoka, lakini aliniita. Nikageuza shingo yangu na kumtazama. Asante sana. Asante. Na nadhani sasa umeweza kunisaidia, alisema ule mama. Nikatabasamu. Usijali, nilimwambia, kisha sasa nikageuka na kuondoka. Niliondoka na kutoka nje. Sasa muda ulienda. Ulienda sana mpaka muda ulipofika kulala nikaenda kulala. Kesho yake asubuhi kama kawaida niliamka. Unajua nimeshazoea nikiamka nikitoka nje labda. Namaanisha kwamba nikishuka ngazi na kuelekea pale sebuleni, nisipomkuta Regina pale, nitamkuta jikoni, na nikimkuta jikoni sometimes anakuwa yuko na yule mama au anakuwa labda anapika, tunaenda kumuita yule mama. So nilitoka kama kawaida, nikaelekea mpaka jikoni kwa sababu sebuleni hakuwepo. Regina alikuwa akiandaa chai. Nikamuuliza Regina kuhusu G na kaka yake, akaniambia wameelekea chuo. Basi nikamuuliza vipi kuhusu mama. Leo sijamuona mama kabisa, unajua, aliniambia Regina. Hujamuona? Ndiyo, sijamuona na sio kawaida yake. Umeenda kumtazama chumbani? Nilimuuliza. Kiukweli sijapata wazo la kumtazama chumbani, labda niende sasa hivi, aliniambia hivyo Regina. Nikamtaka basi aende kwa sababu unajua ya maisha huwezi kujua mtu ana shida gani huko alipo. Regina alienda, lakini baada ya muda kidogo alirudi. Sijamuona, alisema hivyo. Hujamuona? Ndiyo, hayuko chumbani. Nimemwangalia chumba kizima, alisema Regina. Nikawa nimenyamaza kidogo, ila nikakumbuka atakuwa labda ametoka. Nilimwambia hivyo, ila Regina akatikisa kichwa. Huwa hapendi kutoka nje. Sikumbuki kama kuna siku aliwahi kutoka nje, alisema hivyo Regina. Yaani kwamba yatokagi nje, kwa hiyo anakaga tu ndani? Nilimuuliza Regina. Ndiyo. Sikuwa nimeamini. Kwa hiyo nikamwambia Regina acha niende nikamuulize mlinzi. Na yeye pia aliniunga mkono wazo langu. Basi nikatoka mpaka nje. Boni, Boni, nilimuita mlinzi. Na madam, alitikia mlinzi huku sasa akisimama kutoka pale juu ya kiti. Nikapiga hatua na kumsogelea. Samahani, eti Mama G ametoka nje?
Nilimuuliza. Mlinzi akashtuka sana. Mama G? Mama G yupi? Aliniuliza hivyo. Namaanisha Zita. Zita? Zita yupi? Aliniuliza tena mlinzi. Boni, sio mwenye nyumba, mama mwenye nyumba. Nilimwambia hivyo mlinzi. Alishtuka sana na kubaki akinitazama. Kwani unazungumzia nini madam? Aliniuliza. Na kuuliza mwenye nyumba, mama mwenye nyumba hii ametoka hapa nje? Mlinzi alishusha pumzi ndefu kisha akacheka kidogo. Na mara alikuwa sawa. Mama mwenye nyumba hii mbona alishafariki miezi 3 iliyopita? Aliniambia hivyo mlinzi. Nilishtuka sana. Alafu ndo nikakumbuka kauli nilishawahi kuambiwa na Mr. Felix siku ya kwanza ambayo nimekutana naye. Aliniambia kwamba mke wake amefariki miezi 2 iliyopita. Na hapa kwake nimeishi mwezi mmoja na maana ndo inakuwa miezi 3 sasa. Nilijikuta nikikaa chini nikiwa siamini. Unasemaje Boni? Ndiyo madam, alisema huku akinitazama kwa hamaki. Sikutaka kuongea sana. Nilisimama pale. Nikaenda kumuita Regina. Regina, ebu njoo. Nilimuita huku nikimshika mkono, tukatoka mpaka pale kwa Boni. Ebu mwambie Regina ulichoniambia mimi. Nilimwambia ule mlinzi. Akamwambia Regina vile vile. Regina naye alishtuka. We Boni, huyu mama mbona sisi kila siku tuko naye hapa ndani? Alimwambia hivyo mlinzi. Mimi itakuwa mnaota umemfananisha. Huyo mama wala hata hayupo, alisema mlinzi. Basi nakwambia tulibishana naye pale. Tumebishana naye muda mrefu sana. Lakini mlinzi alisisitiza msimamo wake ulikuwa pale pale. Ikabidi sasa mimi nitoke. Nikaenda chumbani kwangu nikachukua simu. Nikampigia Mr. Felix nikamuuliza. Mr. Felix akaniambia, mbona nilishakwambia hilo jambo mapema? Aliniuliza hivyo. Ndiyo, mke wangu mimi alishafariki. Kwani ulimuona hapo ndani? Aliniuliza. Ilibidi nimueleze kila kitu pale pale kwenye simu. Wakati huo nilikuwa nimepanic, yani nalia, machozi yamejaa, naogopa. Basi Mr. Felix kwa sababu alikuwa ameshamaliza kazi, akaniambia atapanda ndege na mpaka leo jioni atakuwa ameshafika. Kweli bwana, hata ndani niliogopa kuingia, huwezi kuamini. Mimi na Regina wote tulishinda pale nje mpaka Mr. Felix alivyofika. Na alifika akiwa pamoja na mtoto wake ule Steve. Pengine Steve alienda kumchukua. Basi akawa ananiuliza sasa nini ambacho kimetokea. Tukaanza kumuelezea mimi na Regina. Regina pia akawa anaelezea jinsi alivyomuona ule mama, na ule mama akawa anamwambia usiseme, sijui hivi. Akawa anaelezea pale kila kitu, na mimi nikawa nimeelezea ya kwangu. Basi wakati tunaongea pale, Gina akawa amekuja. Basi Mr. Felix akaniambia kwamba kila mwanamke ambaye anamleta pale ameleta wanawake kama wawili na wameondoka, na walikuwa wakiondoka kwa kisingizio hicho hicho, wanasema kwamba kuna mwanamke kawafukuza. Mr. Felix akaniambia ndio maana aliponileta mimi alikuwa anaogopa sana kwamba na mimi nitaona hiyo miujiza na nitaondoka. Lakini tu mimi nikawa nimechukia, nikamwambia kwa nini hujaniambia ukweli? Ila haikuwa na maana tena, kwa sababu niliwaambia pia yule mama ujumbe ambao aliniachia kwamba niwe mtu mwema kwa watoto wake, hasa kwa G, sijui, nikawa nimwambia kila kitu ambacho yule mama alikuwa ameniambia. Kwa hiyo watu walinitoa hofu tu, walikuwa wamenitoa hofu mimi pamoja na Regina. Basi bwana, ikabidi mzee Felix akae pale nyumbani asisafiri. Nilikaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Mimi na Regina hatukuwahi kumuona yule mama tena, hatukuwahi kumuona. Yaani hata tulipojaribu kuingia chumbani, kule chumbani kwake, hatukumuona. Yaani kama vile alikuwa amepoteleaga tu huko ndani. Lakini ndio hivyo bwana, ni kama mama alikuwa akinipatia ujumbe tu, labda alikuwa anataka familia yake ikae kwenye mikono salama. Na ndio mwisho wa hii simulizi, msikilizaji. Mwandishi na msimuliaji wako ni mimi Marmy Mohd, ambaye utanipata kwa nambari za simu 0753 0569 95. Usisahau kulike, comment pamoja na kusubscribe YouTube channel hii kwa simulizi nyingi za kutisha pamoja na kusisimua kama hizi. Simulizi hii ni ya kutunga tu kwa ajili ya burudani, wala haina ukweli wowote ule. Till next time vipenzi, bye.